Naam, Rais William Ruto ametoa wito wa juhudi za pamoja katika kulinda mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, huku akiwasihi Wakenya kuunga mkono zoezi la serikali la upandaji miti ili kuongeza utando wa miti nchini. Akizungumza hii leo wakati wa siku ya kitaifa ya upandaji wa miti huko Kiu, eneo bunge eneo la Makindu, kaunti ya Makueni, Rais aidha amewataka Wakenya kukoma kuvamia ardhi ya chemichemi za maji na misitu ya taifa, akisisitiza umuhimu wa kulinda maeneo ya vyanzo vya maji. Katika hafla hiyo, miti 150,000 ilipandwa kama sehemu ya kampeni ya kitaifa inayolenga kutumia mvua za vuli kukuza miche milioni 100 kote nchini.
We have a special working day. We are all working but planting trees in Kenya. It is not a holiday as such. It is a special working day. And we are committed that today we are going to plant 100 million trees in Kenya today. And it is because we have made a commitment that we are going to plant 15 billion trees in the next 10 years. And this is because we believe in the environment, and that is why UNEP is here in Nairobi. And I don't know whether you read clearly your invitation letters. There was a small print somewhere you might want to check that said that before you leave Nairobi, you must plant a tree. And I have issued very firm instructions that nobody leaves the airport until they have planted their tree. So please plant your tree. And I will ask you to do one more thing. When you plant that tree, because we need to look after it when you leave, please download either in the Apple Store or in Android an app. It's called Jaza Miti. Jaza Miti, let me give you the word Jaza, that is Jaza, and then Miti, Miti. Download, take a picture. It will go into our website. We will know where the tree is, and we will look after it when you have planted.